Mnayoyaona ni zao kutoka kwa Jemedari Saidi, na watakuja wengi sana, kwa sababu wachambuzi sasa hivi wengi wanaingia kwenye mfumo wa mashabiki.
Ah, wanaingia kwenye mfumo.
Alianza Jemedari, Jemedari ndo amesababisha hawa wachambuzi wengine wamfuate yeye, si umeelewa?
Bora. Kwa nyinyi mkasema hatukubali, tunapiga wawili.
Kwa hiyo pale, kwa sababu ukimwangalia Jemedari Saidi ana watu wake wengine wako nyuma yake, kuna Geoffrey, umeelewa, na wengine yule si Huruma Uchawa naye kapelekwa South Africa, anategemea kupelekwa tena na Morocco, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hawa wote hawa wako nyuma ya Jemedari Saidi, lengo ni kuichafua Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanapoona kuna mtu anakuja kuzizungumza fakti zake, wanaona kwamba wanaingiwa na roho inawauma, wanatamani kuona kwamba na huyu angekuwa huku waungane naye.
Kwa mkaamua sasa hivi sasa na sisi tuwavute.
Mungu sio Asumani peke yake bwana.
Okay, mkaamua kuwavuta.
Sio kuwavuta.
Okay.
Hawa wanazungumza mpira fakti, anachokizungumza Mkaraboka unakielewa?
Karaboko anakuambia hivi, moja kati ya mwenyewe nilifanikiwa kufanya naye mahojiano, anakuambia kile kitendo cha kwenda kufungua Yanga uwanja wa Singida ni aibu. Kuna vitu ambavyo mnavyovifanya Yanga vya aibu.
Sasa wewe nikuulize wewe hapo ametumika?
Yule hajatumika.
Ndio ujue kwamba ni chuki, fitina zilizowajaa watu. Kwa hiyo nenda kawaambie kila mtu, nenda kawaambie wale wachambuzi Ibrahim Ambokile wa EFM Radio kwa Majizo Boss.
Kwa hiyo wale ni wasema kweli wale. Naam.
Mkaraboka sio tu Mkaraboka, yule mwite mwalimu, ni kocha.
Kocha.
Bonge moja la kocha, mimi nakwambia.
Ndio.
Anaweza kawa ni mchambuzi namba 1 au namba 2 katika ardhi ya Tanzania kuwahi kutokea.
Hivyo.
Wako wawili tu bora.
Naam.
Kuna yeye na yule bwana nani ambaye yuko Azam TV yule nani?
George Ambangile.
Achana na George Ambangile, hayuko Azam TV.
Nani?
Nani anaitwa nani, mwalimu nani yule tunamuitaga? Bwana. Yule anajua kuchambua mpira vizuri.
Lakini Ambokile, nani Ambangile yule vipi?
Nimekwambia hivi, miongoni mwa wachambuzi waliokuwa bora katika ardhi ya Tanzania ni pamoja na Mkaraboka, huyu ni mwalimu na ni kocha, umeelewa? Na mwingine ni yule ambaye yuko kwenye kituo cha Azam TV, umeelewa?
Ambokile umemtoa hapo, sio?
Nimekwambia mimi watu wawili, sawa?
Okay. Kwa hiyo tumtoe yule.
Tukiongeza watatu ni Ibrahim Ambokile.
Kuna muda.
Mwamba yule pale anawapiga kweli kweli. Kwa hiyo waache chuki, waache fitina.
Au sio? Kwa anaongea mpira wa ukweli yule, au sio?
Na wanaumia sana wanavyomuona. Mimi nikwambia miongoni mwa majeshi yule jeshi la mtu mmoja.
Kumbe
Ambokile? Lile jeshi la mtu mmoja.
Huenda engineer pale anafanya chochote bana.
Mtu anakuambia timu miaka mitatu Ambokile alikuwa wapi? Alikuwa anauchambua mpira wapi? Wewe usiangalie hayo. Kile chuma. Dada Deki.
Au sio?
Hongera sana kwa Majizo. Majizo ameleta chuma kile mjini kinasumbua. Ushaambiwa ni chuma cha Mjerumani. Gusa uyambe. Mimi sina kwambia.
Wanawatetemesha fulani.
Mimi nakwambia hivi, mtoto kutoka Morogoro pale wamemuibua pale. Ambokile kakibua chuma kitena kilinde hicho chuma hicho. Majizo akilinde chuma kile pale. Watakiiba hichi. Watu wameshaanza fitina. Wewe lini ulimsikia kwamba Ambokile amesema Kibu Dennis sijui ni mbwa? Umesikia lini? Mmeungaunga viklipu klipu vyenu ili aonekane ametukana. Wewe unafikiri Majizo mjinga? Kwamba kwa maneno yako ya kahawa hayo hapo amfukuze kazi? Wewe nini bwana wewe? Tulieni, mmeshaamua kutengeneza timu. Acheni na timu zingine ziwafuate nyuma, mkapambane. Si hatupambane nao hao sasa hivi.
Inaonekana basi msimu
Wachambuzi watapambana kwa wachambuzi wenzao. Ndio maana unaona kuna redio moja pale kwa kina nani pale. Clown kinanuka pale. Huyu akibandika na huyu anabandika. Mtoto mmoja pale, Hans, anawatingisha wote wale pale.
Kumbe
Wewe mtu unasema wewe unasema kwamba wewe kwenye mpira kitambo. Legend. Alafu mwisho wa siku unashindwa kuelewa kwamba kanuni zinaongozwa na mwongozo. Kwamba kuna mwongozo kwenye kanuni. Unashindwa kuelewa. Wewe alafu unajisema wewe ni mchambuzi kwamba hakuna mwongozo kwenye kanuni.
Analeta mambo yake mengi. Ndio.
Wewe nini bwana wewe?
Ndio. Waache mambo yao.
Waache mambo yao.
Kwa kuona ratiba ya mtani wako kuelekea ubingwa wa NBC ikiwa ipo mfululizo, hapumziki. Hii inaweza ikawa advantage kwenu ya kuchukua kombe, na mnaona kama Simba michezo hii yote mambo yakiwa sawa anaweza akaruzi hata mchezo mmoja, kwa jinsi ambavyo unavyoiona Simba mtani wako unavyomuona. Unalizungumziaje hili? Una maoni gani kwa kuona hivi michuano mfululizo? Haujafurahi au umeonea nini Simba?
Sio kufurahi. Kwanza lazima nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hili tatizo lilianza mwanzo. Tunasema tunapowalaumu viongozi wa bodi ya ligi, tunaposema hatuyasemi kwa ubaya, lakini tunawaambia kwamba na wao wanakosea.
Naam. Ndio.
Sheria za mpira zinasemaje?
Ni masaa 72 timu inatakiwa icheze, si ndio? Mara mwisho kumwona Simba amecheza ligi ni lini?
Mwezi uliopita alicheza.
Ana mwezi mmoja na siku kadhaa Simba achezi ligi. Wewe umeona wapi Ulaya kuna upuzi huo? Wewe umeuona Ulaya upuzi huo?
Unataka kusemaje sasa hapo?
Wao ndo wamewatia ujinga. Hawa watu walitakiwa wacheze mechi mapema. Una mchezo wa robo finali, una mchezo wa nusu finali. Twende kuiangalia Yanga ilikuwaje. Yanga amekuja kupewa ana kiporo kimoja mechi ya Marumo Gallants ya mchezo wa nusu finali basi, lakini zingine zote ni bandika bandua. Yanga anacheza leo, kesho anaingia, anacheza leo, kesho anafanya hivi. Yanga tunacheza sisi na Simba tunafungwa goli 2. Tuna mchezo wa robo finali Nigeria. Tunafungwa leo, kesho tunapanda ndege tunaondoka. Wewe umesahau? Yanga hiyo hatukupewa hata muda wa kupumzika hapa hamna.
Kwa kama mlifanywa fitina.
Hatukuahirishiwa mechi hata moja. Wamewalea wenyewe hawa.
Kumbe inawezekana kama mngepewa nafasi kama
Wamewalea wenyewe. Wacha hizo walizowapangia watajua wao, na wamewapangia hivi kwa sababu wanajua kabisa ligi inaisha mwezi wa 5. Lakini vinginevyo wasingewapangia hapa.
aise.
Wangewapa muda wa kutosha tu. Wewe unajua kabisa unaenda kucheza mchezo wiki ijayo. Leo juma ngapi? Leo siku kama ya leo, afu siku kama inayofuata, yani wiki inayofuata, wewe unaenda kucheza mchezo labda wa michuano ya CAF. Hapa katikati unafanya nini? Kwa nini usicheze? Kuna shida gani?
Kwa maanisha kama wanatafutiwa hivi kombe libaki hapa hapa.
Sio wanatafutiwa, hao wanavyolalamika, acha walalamike, watajuana wenyewe. Yaani wao wakawalalamikie bodi ya ligi na TFF. Msitulalamikie sisi, sisi hatutaki kusikia kelele zenu hizo. Ngonjera zenu hizo za waimba kwaya.
Mbona kama umeumia hivi?
Sio mimi wananikera kwa sababu gani ujue? Kwa sababu wanachonikera mimi kwamba haya yote mmeyataka wenyewe.
Wanakukera.
Kwani mkiwaambia bodi ya ligi tunataka kucheza? Kwa sababu bodi ya ligi wanakufuateni nyinyi mnavyotaka. Yesu ndo mtoto pendwa.
Wanafatwa.
Yaani nyinyi si ndo, yaani hawa kama broiler tu bwana. Mtoto anayependwa pendwa, dekezwa dekezwa. Hey, ndio wanaodekeza dekeza tu.
Wacha.
Kwa nini wasicheze? Mchezo wa robo finali ile umeisha, itakiwa wacheze ligi.
Ndio.
Kuelekea mchezo wa nusu finali itakiwa wacheze ligi. Umeona wale pale wale Stella wanakuja kucheza na Simba, wametoka kucheza mchezo wa ligi na wameshinda 2-1. Wewe kwa nini usicheze? Una matatizo gani?
Wanafanywa favor sana.
Alafu saa hizi mmepangiwa siku mbili mbili, si tatu tatu, mnaanza kutulalamikia, mnalalamika vitu gani? Dada mkamlalamikia baba yenu wa mpira huko. Usilalamikie sisi hapa baba.
Baba yao wa mpira yupi huyo?
Anaongoza mpira.
Yupi?
Aliwaambia usicheze.
Yupi?
Aliwaahirisha mechi.
Yupi?
Hao mjui bwana. Bwana wewe usinitie nani bwana.
Tuniambie bwana. Wewe kizinga, kizinga kidogo.
Siku tatu, kila baada ya siku tatu kachezeni. Na katika safari yenu hii ya hii michezo yenu hii, yaani muwe mnacheza mkijua kabisa kwamba mlichofaulu nyinyi ni kutoka kwenye nafasi ya tatu msimu ulioisha kuja nafasi ya pili.
Basi.
Kombe sio lenu, hamchukui chochote. Na nakwambia kabisa, nenda kawaambie.
Kumbe wana mpango kufuta, wanafanya hivi wanafuta.
Nenda kawaambie, mimi nimesema ubora wa sisi na nyinyi utapimwa mwisho wa msimu.
Kizinga.
Nani ambaye ameleta faida? Wote tumetoka kwenda kutafuta. Nani kaja na mali?
Kwa akileta kombe yule atakuwa yeye na faida zote.
Nimekwambia nenda kawaambie tutakutana siku ya mwisho kuangalia mafanikio, nani kaja na kitu.
Kumbe tusubiri tukae hivyo.
Hawachukui kitu chochote. Hawachukui kitu chochote.
Bwana, shukrani sana.
Nisikize mimi, hawachukui kitu chochote.
Kumbe
Hapa tupo. Yaani watakachofurahia kwenda finali. Yaani watakachovuna msimu huu ni ile kamba.
anataka walambe yote.
Watakavalishwa. Wanatamani engineer akawavalishe. Lakini saa hizi mnamtaka engineer aje awavalishe na wapongeze. Yeye mlimpongeza. Nyoko.
Bwana, huyu ni Kizinga amemaliza kwa staili kama hiyo. Hii ni Bipo TV, usisahau kusubscribe pamoja na kutoa comment yako kwa kile neno ambalo alizungumza Kizinga mwanzo mpaka mwisho. Amezungumza mambo mengi.